Ukiachana na hii fani yangu ambayo mimi naichukua ya umeme, kuna fita mechanics, kuna mafundi magari, kuna ujenzi. Hivyo nashauri vijana ambao wako mtaani wamehitimu mafunzo ya sekondari wanaruhusiwa kujiunga na vyuo vyetu vya VETA Tanzania nzima, kwa sababu ili waweze kujikwamua au kuweza kutoka kwenye wimbi la kuto kupata ajira. Maana tunalalamika kwamba hatuajiriwi, hatuajiriwi, lakini ukipitia kwenye vyuo vyetu vya VETA una uwezo wa kujiajiri na ukaweza kupata kipato kwa ajili ya kusaidia wewe na familia yako. Kwa mimi ninaweza nikasema nimejipanga vizuri, kwa sababu mpaka sasa nimeweza kuelimika kwa nafasi kubwa, ukiachana na ufundi umeme, lakini pia nimepata ubunifu wa kutengeneza vitu mbalimbali kutokana na hiyo fani ya umeme. Hivyo nimejipanga kwenda mtaani kwenda kuendeleza ile bunifu ambayo mimi nimeitengeneza. Ni kifaa fulani kwa ajili ya kilimo. Nimebuni kifaa maalum kabisa kwa ajili ya kusaidia wazee mashambani kwa ajili ya kupanda mbegu, lakini kifaa hicho kinapanda kwa njia ya punje na kinakuwa na magurudumu, anakuwa anakiendesha mwenyewe akiwa shambani, hakitumii mafuta. Hivyo nimelenga kusaidia wakulima wa kipato cha chini kuweza kupata mashine hiyo ili kulima kwa tija.
Fani yetu inahusiana kabisa na masuala ya magari pamoja na mashine mbalimbali ambazo zinatumia mifumo ya engine kufanya katika kufanya kazi. Fani ya motor vehicle mechanics inasaidia vijana wengi katika kujiajiri. Unaweza ukajiajiri mwenyewe, unaweza ukafungua karakana au workshop kwa ajili ya kujipatia kipato, lakini pia unaweza ukaajiriwa katika viwanda mbalimbali vya magari na katika viwanda mbalimbali vya mitambo na mashine ambazo ziko stationary, manake hazitembei. Lakini pia fani ya magari ina uwanja mpana sana wa kupata ajira au ina soko sana katika nchi mbalimbali, kwa sababu tukiangalia nchi nyingi zinatumia vyombo vya moto, kwa mfano magari, hata vyombo vikubwa kama matreni, meli, vyote tunajifunza katika kuvitengeneza, kuunda na kufanya service mbalimbali. Kwa hiyo tukizungumzia fani ya magari ni fani ambayo ina soko sana katika dunia. Kwa hiyo unaweza ukaajiriwa popote au unaweza ukajiajiri mwenyewe kama kijana.
Uchakavu wa miundombinu ya umeme na maji, lakini pia tuna uchakavu katika majengo mbalimbali kama ulivyojipitia na kuona majengo ya karakana pamoja na ofisi zetu na pamoja na mabweni, na kuomba gari au magari yaweze kutusaidia kukidhi uhitaji uliopo katika jamii yetu, tuweze kuwafundisha vizuri ili tuweze kupunguza ajali ambazo zinatokana na wale watu wanaojifunza mitaani pasipo kufuata sheria. Tunao karakana yetu pale mbele ulipokuwa unaingia. Karakana ile huitumia kwa ajili ya wanafunzi kujifunzia, lakini tumekuwa na tatizo la kulipa kodi kubwa, ndugu mgeni rasmi, na kwa sababu pengine ni sheria, lakini tulikuwa tunaiomba ofisi yako ilichukue na kulifanyia kazi, kwa kuwa karakana zile wanafunzi hupita kujifunza kwa vitendo, ili kabla tujawapeleka kwenye hoteli zile waweze kuwa na ujuzi. Kwa hiyo tunaomba ulichukue, utusaidie, litumike kama karakana zinavyotumika karakana nyingine za ufundi magari, uwashi na karakana nyinginezo.